Hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu, mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali tena. Baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe.